Yo, yo, yo. Oh, yo, yo, yo. Oh, yo, yo, yo. Oh, yo, yo.
Huyu hapa mheshimiwa, huyu hapa. Unataka kura sasa?
Dada huyo anajituma.
Jamani, mkutano safi! Mkutano safi! Mgombea oye! Basi sikilizeni, naomba mnisikilize. Hapa najua kila mmoja yupo kwa ajili ya kusikiliza kampeni, si ndio hivyo? Ndio. Mimi kwa jina, ngoja nijitambulishe. Mimi kwa jina ninaitwa Johnson ambaye ndo meneja wa kampeni hii. Kwa naomba mnisikilize kwa makini. Katika siku ya leo tumepata bahati ya kuwa na mgombea urais na si mwingine ni Mheshimiwa Dr. Kajitu. Mnamjua eh? Dr. Kajitu. Sasa kwa maana hiyo sasa ninawaomba kura zenu na maoni yenu yote yawe kwa Mheshimiwa Kajitu. Hapo ndipo tutapata maendeleo. Na tuna mpango. Unaona hili barabara hili bado halijaboreshwa, nyi wenyewe washahidi. Marais waliopita wanawaangalia tu kama vile hampo, lakini Mheshimiwa Kajitu haya yote ataweza. Mnanielewa? Sasa nawaomba siniangushe katika kampeni hizi, kwa sababu tunaenda kuifanya Tanzania mpya, si ndio hivyo eh? Basi bila kupoteza muda, mimi nimkaribishe moja kwa moja mheshimiwa wetu ili aweze kuongea na wananchi. Na vigeregere, naomba tumkaribishe kwa makofi na vifijo na nderemo. Oye! Basi inatosha, basi inatosha, basi inatosha. Mheshimiwa Rais Dr. Kajitu, tunakukaribisha sasa, ongea na wananchi wetu. Karibu sana mheshimiwa.
Jamani, mambo safi.
Si ni rais?
Jamani, ni hivi sawa, mmeshaelewa kabisa vizuri kama alivyotangulia kuwaambia sawa. Mimi hapa niliposimama mbele yenu sawa, naomba kula. Jamani, wangapi mtanichagua? Ni vizuri sana, ni vizuri sana kwa mambo ambayo nitakayo wakuja kuwafanyia sawa, mkinichagua sawa. Tumeshaelewana vizuri kabisa, tumeshaelewana eh? Yaani mambo nayabadilisha, mmeshaelewana eh? Tumeshaelewana kabisa. Ni hivi sawa, kwenye mashamba ya matete na kwenye mashamba ya miwa sawa, tunakuwa tunapanda matete. Ili kwa sababu gani? Kuna pimbi, yani pimbi wanapata shida sana pa kujificha. Tumeshaelewana eh? Kuna kitu kingine ambacho nawaahidi kwenu sawa, ni hivi sawa, kwa wawindaji sawa, humu mwaroni sawa, nitaleta samaki wa kupaa. Tumeshaelewana eh? Kwa sababu gani? Wanahangaika sana wawindaji, wanahangaika mpaka kwenda maporini, ili wawindaji nao basi wapate fursa ya kuja kuwinda wapi? Kwenye maji. Tumeshaelewana eh? Kitu kingine ambacho nakuja kuahidi sawa, mabomba ya maji nitatengeneza ugari. Yaani ukienda tu kukinga ndoo yako ugari. Tumeshaelewa? Mikono juu jamani, mikono juu, mikono juu. Kuna kitu kingine ambacho nawaahidi sawa, kitu ambacho nawaahidi sawa, Wanawake si mnapata shida sana? Mnapata shida sana wanawake kwa waume zenu. Sasa mimi mkinichagua sawa, nitaruhusu wanawake mtakuwa mnaolewa na wanaume hata kumi kumi. Tumeshaelewana eh? Tumeshaelewana eh? Tumeshaelewana eh? Jamani, nataka maswali mawili halafu kabla sijaendelea naomba watu wawili waniulize maswali halafu niendelee.
Anaruhusiwa kunyosha mkono na kuuliza swali. Mwenye swali.
Jamani, mwenye swali lolote lile aniulize halafu kabla sijaendelea. Tumeshaelewana jamani, ni chama cha Wasakatonge. Kaka mwingine yani kaka yoyote yule aniulize swali kabla sijaendelea. Swali jamani, upande wa wanaume wenzangu. Wanaume wenzangu. Hamna, naendelea. Kitu kingine ambacho nitakuja kukifanya zote, nitaharibu zote. Ninatengeneza nyumba za matairi kiasi kwamba mtu ukitaka kuhama unasukuma tu nyumba yako, yani unafika mpaka nyumba, yani mpaka una... Tumeshaelewana jamani? Tumeshaelewana vizuri kabisa. Halafu wale wapika supu sasa, kuna mawe ambayo nimeyaona juzi juzi, nimeenda sana kutafuta sijui ng'ombe, kutafuta mbuzi, kutafuta kuku, sijui supu ya kuku. Ni hivi sawa, nitaleta supu ya mawe. Tumeshaelewana jamani? Tumeshaelewana? Mwingine mwenye swali aniulize kabla sijaendelea, sijamaliza.
Mheshimiwa, hivi supu ya mawe inatoka wapi?
Supu ya mawe sawa. Najua wengi yani wauza mkaa wanahangaika sana kuuza mkaa. Sasa ukishapika ile supu ya mawe sawa, nikishaileta sawa, mtu unachukua muda mrefu sana kupika yale mawe ili wauza mkaa wauze. Tumeshaelewana wauza mkaa hapo hivi mpo? Tunyoshe mkono, tunyoshe mkono vizuri sana, wapigieni makofi wauza mkaa. Sawa. Kuhusu firiji sawa. Firiji najua kuna watu mnakunywa maji ya moto mnahangaika sana, si ndio hivyo? Sasa kitu kimoja sawa, firiji zote nitatoa sawa, nitaruhusu mtu kutunzia maji bafuni, maji ya kunywa, ya kupikia bafuni. Tumeshaelewana eh? Wangapi mtanichagua? Eh? Alafu kitu kimoja sawa, nimegundua hapa hivi sawa. Kuna kitu nimegundua hapa sawa. Nisipokuwa mkali hamna mtu atakayenichagua hapa mimi ninapo, bila hata kunisikiliza mimi. Sasa kitu kimoja sawa, mnaonichagua mkae upande wa huku, ambao mnichagui mkae upande wa huku. Tumeshaelewana eh? Tumeshaelewana eh? Yaani hapa hivi nikiondoka hivi hivi hamna mtu atakayenipigia kula hata mmoja. Ni hivi sawa? Kabla sijamruhusu ambaye nimemwandaa kuleta viboko vya kuadhibu ambao hawatanichagua hajafika hapa, naomba mjisalimishe ambao mtanichagua mkae upande wa huku, ambao mnichagui muondoke hata kula. Tumeshaelewana eh? Tumeshaelewana?
Ndio.
Natoa dakika 2. Hebu niliyemwandaa kwa ajili ya viboko yuko wapi? Ehe, ambao hamnichagui wote shika masikio. Wote ni kushika masikio. Wameshaelewana eh? Tumeshaelewana. Tukutane tena na niliki kikao kijacho. Na nikute watu wengi, nikute sasa watu wachache, nitakuwa napita kila nyumba. We kwa nini hujaenda kwenye kampeni yangu kichapo? Umeshaelewana eh? Tumeshaelewana eh? Naondoka ila naliacha hilo. Umeshaelewana eh? Nimeshaandaa mgambo, watakuwa napita kila nyumba. Kama hujaenda kwenye kampeni yangu kichapo. Umeshaelewa eh? Umeshanielewa?
Napenda sana kukutania hao, bora tungekutania hapa.
Na mimi ndio nakutafutaga wewe.
Kila siku mimi nakwambiaga Simba iko juu.
Juu wapi wakati 18 tarehe 18 tuko mjengoni wewe?
Mjengoni sio sababu, lakini angalia sasa Simba na Yanga, Simba siku zote iko juu.
Jamani. Si mnajua nyewe wenyewe, sawa eh? Simba lazima akae kwa kikosi ambacho tumesajili sasa hivi lazima akae Simba wewe. Wewe hilo ni timu unalionaje?
Ndio maana siku zote tunabishanaga lile lile tubeti.
Tubeti sasa, kama unataka kubeti tubeti tu.
Tubeti.
Ngoja nikwambie, sawa? Ngoja nikwambie mimi wewe unajua.
Anawachambua.
Tulia sasa nikwambie. Chui hapa sasa angalia hapo kile bwana anapiga.
Waniambieni wakurugenzi.
Eti gari linabisha mwanangu, eti linabisha.
Naona mnabishana sana vipi? Salamu kwanza, salamu.
Ah, vipi mwanangu?
Poa vipi?
Oh bro ni aje?
Poa shujaa.
Ase.
Poa vipi?
Unajua nini bro?
Poa, niambieni washikaji, niambieni.
Unajua nini bro?
Mpo eh?
Ase mimi hawa maisha ni bishia sana.
Mpo eh? Mnabishana nini?
Kisa Simba na Yanga bwana.
Simba na Yanga imekuwa kwaje labda?
Hii Simba na Yanga, unajua Simba siku zote iko juu, lakini Yanga siku zote iko chini.
Tulia nikuulize, tulia nikuulize, tulia nikuulize. Poa bwana mkubwa, bwana mkubwa.
Mnayobishana hayo.
Bwana mkubwa, nisikilize. Eti Simba na Yanga nani mbabe pale? Nani mbabe kwa mtazamo wako nani mbabe?
Yanga.
Ona sasa.
Wote umetokea.
Ona sasa.
Yanga ina mpinzani Yanga. Yaani ni hivi sawa, Yanga tuko juu, Yanga tuko juu.
Kuna Feitoto pale kati. Ni hatari yule mtoto, ni mashine.
Yanga tuko juu, Yanga tuko juu.
Mashine yule mtoto mimi namwamini.
Yaani ni hivi sawa, yaani Yanga sawa.
Unamleta pale nani Chama, si unamleta Chama anakarishwa na nanili pale. Wapi wapi?
Simba ni wa kiume sawa. Kama mnabisha betieni hapo.
Wote tumeongoza ligi mara ngapi?
Nitaweka
Ligi tumeongoza mara ngapi?
sawa.
Tumeongoza ligi mara ngapi?
Ina maana unataka kuniambia
Tubeti, Simba na Yanga tubeti.
Yanga sio baba yangu. Unataka kuniambia Yanga sio baba yangu? Yanga sio baba yangu, anataka kuniambia huyu Yanga sio baba yangu. Yanga sio baba yangu.
Sasa nani aliyebisha? Nani aliyebisha?
Yanga sio baba yangu.
Nani aliyebisha?
Wewe Yanga sio babako, Yanga
Timu ya Yanga sio ya baba yangu.
Nani
babako,
Sio baba yangu.
aliyebisha?
Yanga babako.
Eti Yanga sio baba yangu.
10,000 mimi kwa Yanga.
Kwa mimi simo kwenye mambo yenu, mimi
Ah, tubeti.
Shika hiyo hapo hela, ile hapo hela. Shika hiyo hapo hela. Tumebeti na huyu mchizi huyu.
tulia kwa
Mimi na beti mandazi sawa.
Lazima Simba akae, lazima Simba akae.
Subiri.
Sawa.
Msubiri.
Muone. Hadi kama hujatoka nyumbani umekula wewe useme sawa.
Ngoja niwaambie, sikilizeni nyie. Sikilizeni.
Hela tunze kwanza.
Sikilizeni nyie. Ngoja niwaambie. Mambo ya mpira, sawa? Kwanza kuna dadangu Matata anayejua kuchambua mipira. Nyie sasa mnabisha.
Unaanza kuleta wanawake sasa hapa. Mambo ya mpira na wanawake mfuate tu, mfuate. Sasa mimi haunitishi bwana Yanga.
Na tumeshabeti.
Mfuate.
Basi nisubirini hapa hapa, namfuata hapa hapa, mnisubiri.
Mwache amfuate, mwache amfuate.
Hatutishi na dadake huyo bwana.
Nakuja sasa hivi, msiondoke. Hebu twende kule, tumebishana kidogo kule. Mambo ya mpira si unajua? Twende. Twende. Mara Simba sijui eti Simba imekuwa. Oh, ashikaje?
Yo.
Sita mwenyewe ndio huyo hapa. Hebu ngoja niwaambie. Huyu ni dada yangu mimi, sawa?
Sawa dadako.
Ni dada yangu.
Sawa dadako, sawa dadako.
Sasa ninaomba msikilize anachokiongea sasa. Anajua kuchambua kikosi kizima huyu. Chota kabisa, anapanga, anawahi.
Dadangu ni hivi. Ah, tulia, solution mfikisha hapa. Dadangu ni hivi.
Mimi simo tena.
Huyu hapa tunabishana.
Mimi simo.
Simba na Yanga. Kama Simba na Yanga, wewe unashabiki timu gani kwanza?
Mimi ningewaambia tu kwanza timu yangu mimi. Timu yangu kama timu yangu, lakini mimi sio kocha, sawa?
Ah, sio kocha.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Yaani Simba damu damu.
Huyu we Yanga.
Ni Yanga.
Haya. Niwapangie vikosi sasa mimi katika hizi timu mbili, si ndio hivyo? Tunaanza na timu gani?
Naanza na Simba.
Tunaanza na Simba.
Wewe hebu tulia kwanza, usiwe mjuaji sana bwana mkubwa, usiwe mjuaji.
Naanza mkubwa.
Simba ndio siku zote ndio mwanamke.
Yaani mimi Yanga ni babangu.
Ah, Yanga sawa ni mama yako, lakini Simba sisi baba yetu.
Nani? We nani?
Simba, sawa? Tunaanza na namba 1.
Ndio.
Atakaye kaa golikipa, yani huyo ninayemsema, sawa?
Golikipa yani.
Tunaanza yani golikipa tunaweza tukamweka Lava Lava, namba 2 Vanny Boy, sawa?
Lava lava.
Vitu kama hivyo. Lava Lava anaweza kupiga.
Hata wewe kusema ukweli wewe nitakupongeza wewe.
Sikiliza nikwambie, sijamaliza mimi kupanga au vipi?
Panga twende.
Endelea dada, endelea.
Namba 1 Lava Lava, sawa?
Pale golini unamaanisha pale golini.
Namba 2 kulia Vanny Boy.
Eh bwana. Namba 3.
Mmeona mnakuwa tunabishana mipira, mmeona.
Naenda kwenye 6. Sawa?
Namba 6 ehe.
Sikilizani sasa, naenda kwenye 6.
Sikilizeni namba 6.
Yaani mtu yani sasa 6 ile labda tumpe Nei wa Mitego. Sawa? Alafu kingine tena sasa, kingine.
Endelea mama kutiririka ugoro.
Yaani mtu ambaye ana namba 8 hiyo inacheza kote kote, sawa? Kitu kinaitwa Alikiba. Inapiga kote kote, kipo huku kwenye dini, kipo kwenye nini, kipo
Kweli mtu tunamfuata kweli?
Mchawi dada yako
11.
Wanayanga wanaanza kulia.
wewe ndo dada yako eh?
Sikilizeni sasa. 11.
Huyu
Ndo dada yako.
Sawa?
ni dada yangu na anajua kila kitu kuhusu mpira.
Wewe dada
Kila kitu kuhusu.
Ndio hivyo nawaambia sasa
yako.
Huyu ndio mchambuzi.
muelewe.
Wewe dada, sikiliza nikueleze kitu kimoja.
Namba 9.
Tukomee hapo hapo tu. Hebu turudi kwenye Yanga tuone. Yanga namba 1 anacheza nani?
Yanga Yanga, kwenye Yanga labda namba 1 atakaa hata nani Dulla Makabila, sawa. Namba 2
Sio si ni mtu wa Singeli au?
Namba 2 Manivoko atakaa, sawa.
Dadako huyo.
Sawa, si ni watu wa Singeli.
Ya Simba hayo.
Dadako huyo.
Ya Simba hayo.
Dadako huyo.
Ya Yanga huyo.
Ya Simba.
Hebu tusikilizane. Umoja umoja tusikilizane.
Timu gani hiyo?
Mara Yanga.
Unaona?
Hebu unaongea ugoro kwanza, umetokea wapi?
Mrisho Mpoto anacheza 11 wewe.
Wewe dada umemtoa wapi?
Kwanza hivi wewe ni kabila gani wewe?
Mimi ni Msukuma.
Hebu mwanangu twende tukasimame. Ina maana unaanza kusikiliza ugoro kina nini unaongelewa ugoro?
Huyu boya huyu. Boya huyu acha.
Yaani unasikiliza ugoro unaoongelewa hapo.
Ya Yanga mwanangu.